Yes, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Ni makala ya jamii hapa, tupo katika mji mdogo wa Mugumu wilayani Serengeti mkoa wa Mara, ambapo nipo na baadhi ya wataalamu wa kutengeneza bidhaa kama hizo unazoziona nyuma yangu hapa. Ni bidhaa gani? Tutapiga nao stori mbili tatu wakwambie wanapatikana maeneo gani, lakini pia wanajishughulisha na shughuli gani, ni mbinu gani wanazotumia, mikakati gani mpaka kufikisha bidhaa kama hizi na wewe unakuja kuzinunua. Hii ni sanaa kwa wewe ambao pengine hujawahi kuwa na vitu kama hivi, unaweza kusogea katika maeneo kama haya ukaweza kuenjoy, wakakueleza ni namna gani unaweza kufahamu wewe na pia wakatengeneza vitu kama hivi. Niko na mmoja hapa wa wafundi ambao wanatengeneza vitu kama hivi. Mimi ni Prince Emma, ungana nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu mengi. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Fresh.
Maisha yanaendaje?
Safi kabisa.
Umejipangaje na tunapoelekea Christmas na mwaka mpya, maana sasa mwezi wa 11 tunaelekea mwezi wa 12.
Kweli tumejipanga kazi tu, tujaribu kufanya kazi na kuomba Mungu wateja waje kwa kazi zetu tunazofanya.
Naam.
Tunapokuwa tunapata wateja ndo maisha yanakuwa yanaendelea.
Na shughuli yenu kuu katika kijiwe chenu hichi ambacho mnatengeneza hapa bidhaa ni ipi?
Shughuli zetu kubwa hapa ni tumejikita kwenye furniture.
Naam.
Furniture tunakuwa tunatengeneza hapa, tunaweka hapa, wateja wanakuja tunawauzia.
Hawa ni watengenezaji wa furniture kama unazoziona hapo, samani ambazo zinatengenezwa kwa kutumia mbao. Labda kulingana na kazi yenu hii, una uzoefu gani, kwa muda gani tangia kwanza shughuli hizi za kutengeneza furniture?
Uzoefu ninayo muda wa kutosha tu make na kama miaka 8 hivi kwenye kazi kama hii. Na inanisaidia kuendesha maisha yangu miaka 8 hiyo. Kwa hiyo naipenda, ni kazi yangu.
Naam, tukiangalia hapa ni mjini, vijana wanajishughulisha na kazi nyingi, bodaboda, maduka. Kwa nini wewe uliamua kuchagua kazi hii ya sanaa hizi za kutengeneza kupitia mbao?
Hii kazi nilipenda kuanza utotoni, shuleni nilikuwa napenda sana kazi ya sanaa namna hii. Kwa hiyo nilivyohitimu shule nikajiunga na kazi ya ufundi. Kwa hiyo naipenda.
Ni kitu gani kinachokuvutia hasa unapokuwa unatengeneza furniture kama maana hapa natengeneza tofauti tofauti, kuna viti, meza, madawati. Ni kitu gani ambacho ukikitengeneza wewe huwa kinakuvutia sana? Yani unaona kabisa yani umetengeneza kitu, yani kitu fresh kabisa.
Kitu ambacho nikitengeneza najisikia raha, nikitengeneza mlango, kabati na kitanda. Kutengeneza huwaga nasikia raha sana.
Naam, sasa tukirejea katika maeneo haya ya Mugumu, na nyie ni watengenezaji wa furniture kama hizi ambao ni vijana ambao pengine naweza kusema ni vijana ambao mmeelimika kwa namna moja ama nyingine. Sasa mwitikio wa watu ambao mnatengeneza, maana hivi mnatengeneza kwa lengo la kuuza. Mwitikio sasa wa wateja kutokana na maeneo haya ambayo tulipo ukoje?
Wateja wapo, wanapatikana, wanakuja kwa kiasi, sio sana, ila wanakuja kwa wastani, tunawauzia. Ndio maana maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunauza kwa ujumla, niseme hivyo.
Na kulingana sasa na mazingira ya hapa, ni kitu gani ambacho pengine unaona kikirekebishwa katika mji wetu huu wa Mugumu? Huu ni mji wa kiutalii, tupo Serengeti, ni mji wa kiutalii. Vitu kama hivi natakiwa hata watu wa nje waweze kuvifahamu. Unahisi ni kitu gani ambacho kikiboreshwa bidhaa zenu zitauzika kwa urahisi na kwenda kwa urahisi na kazi kwenda kusonga sana?
Mimi nadhani ndani ya wilaya kitu ambacho wakiboresha mambo yanaweza kuendelea vizuri, kwamba wakitutengenezea mabarabara yawe mazuri, afu wajenge na uwanja wa ndege, na maana watu wengi wataingia wilayani hapa kulingana na wilaya hii ni wilaya ya kitalii.
Naam.
Kwa hiyo ina maana wakiboresha barabara, uwanja wa ndege ukajengwa, watu watakuwa wengi, na hata sisi mafundi na wafanyakazi wengine, kwa mfano hata mahoteli, ukiachana ufundi mahoteli, kazi itaendelea, maana watu watakuwepo wengi ndani ya wilaya. Kwa hiyo bidhaa zetu zitanunuliwa kiurahisi.
Na huu ni mji wa kiutalii unao watu wengi tofauti tofauti. Sasa wewe kama mfanyabiashara, tukienda kumalizia sasa, ni jambo gani ambalo unawaambia hasa ukirejea katika biashara ambayo wewe unaiendesha katika maeneo haya ya wilayani Serengeti?
Mimi kitu kingine naweza nikasema labda hasa upande wa vijana wenzangu wengi ambao hawana kazi, unakuta mtu anaondoka aenda kuzurura mtaani huko. Sisi hapo kwenye kazi yetu hizi kwanza tunatoa fursa ya kufundisha na wengine. Kwa hiyo mtu mwingine tunamkaribisha, kama atakuwa anatusikiliza matangazo haya vizuri, tunamkaribisha, tunafundisha watu hapa, sasa akajifunza na bado akaingia kwenye kazi yake, maisha yake yakaendelea kuliko kwenda kuzurura mtaani.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, katika makala ya jamii leo tumeweza kufika katika maeneo haya, na huyu nimeongea na brother wangu mfanyabiashara wa kutengeneza furniture kama unavyoziona. Anachoshauri tu ni kijana pengine ambao unaona ni fursa, lakini pia huu ni mji wa kiutalii. Hizi ni sanaa zinauzika popote pale, na hii ndio Tanzania ambayo tunaitaka vijana waweze kujitokeza kufanya kazi za hapa na pale, kubuni mbinu za kuweza kujiendesha katika maisha yako. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, lengo ni wewe kukuhabarisha na kukuburudisha. Tuendelee kupiga stori mbili tatu na mmoja pia wa wafanyakazi katika maeneo haya, tutamfahamu ni nani, lakini pia naye atazungumza mawili watatu kuhusu kiwanda hichi ambacho vijana hawa wameanzisha. Lengo ni kutafuta riziki kupitia sanaa hii ambayo pengine wameanzisha ya ufundi kupitia furniture hizi ambazo umekwisha kuziona. Bwana, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Baraka Jode, mkazi wa Serengeti.
Na Baraka, katika maeneo haya hapa ni kitu gani ambacho unajishughulisha hasa sasa ukiwa kama ni mmoja wa wafanyakazi ambao uko katika maeneo haya ya kutengeneza furniture?
Najishughulisha na ufundi seremala.
Ufundi seremala ulijifunzia wapi?
Nijifunzia huko Tarime.
Tarime, shuleni. Kwako wewe katika kujifunza kwako mpaka sasa hivi pengine ni miaka kama mingapi?
Nina miaka kama 13 hivi.
Takriban miaka 13. Umeshawafundisha watu wangapi mpaka sasa hivi kulingana na elimu ambayo pengine unayo?
Nishafundisha kama watu watano.
Kama watu watano. Sasa kulingana na taaluma hii ambayo unayo Mr. Baraka, ni kitu gani ambacho kilikushawishi uanzishe hii? Lakini ukiangalia katika mji huu vijana wajishughulisha na kazi mbalimbali, kuna kuanzisha duka, kuanzisha bodaboda. Kwa nini wewe ulipendelea kuanzisha ufundi huu wa seremala?
Nipendelea kwa sababu ni kitu ambacho ni fani yangu. Ni fani ambayo ninayo kwenye kichwa changu.
Ni moja ya fani ambayo unayo Mr. Baraka. Hapa sasa mnatengeneza nini na nini ambaye hata yuko mbali aweze kufahamu sasa, ili aweze kusogelea pengine maeneo haya aweze kuchukua bidhaa kama hizo pengine anazihitaji.
Tunatengeneza meza, tunatengeneza vitanda, tunatengeneza makabati, tunatengeneza kila aina ya vitu vya ndani vyote.
Hapa katika maeneo ya Mugumu katika ofisi hii ya Mr. Baraka anakuambia anatengeneza furniture. Tunapozungumzia furniture ni vitanda, viti, meza, makabati. Popote ulipo Mtanzania unaweza kusogea katika viwanja hivi ukaweza kuchukulia furniture yako iliyotengenezwa kwa uweledi na ufundi mkubwa. Lakini pia nikwambie hata wewe kijana ambao unanitazama, pengine kwa namna moja nyingine hujapata fursa ya kuanzisha kutumia fani ulionayo. Buni mbinu. Wewe ni mwanasanaa, tumia ufundi ulionao kutengeneza kitu chochote kile ambacho unacho ili maisha yaweze kwenda. Sasa Mr. Baraka, katika maeneo haya mwitikio ukoje sasa wa wateja Mr. Baraka?
Wateja sio wengi sana, ni kiasi. Wachache, sio wengi sana.
Sasa kama mwitikio sio wa kutosha, unafanyaje biashara? Haikatishi tamaa?
Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu ndio kitu ambacho kinanifanya napata mahitaji yangu na familia yangu.
Na katika maeneo haya sasa, kulingana na bidhaa ambazo unazitengeneza, bei zenu labda zikoje? Ni rafiki kwa wateja ambao pengine hata tuseme ni wa nje wa mji huu wa Mugumu?
Bei zetu ziko vizuri kwa sababu vitanda vya dabo, single vinapatikana, lakini bei ni nzuri kwa sababu hamna kitanda ambacho kinazidi bei kubwa sana. Yaani tunawakaribisha wateja wakipatikana, wakifika kwenye ofisi yetu tutawapunguzia bei.
Na sasa baada ya kuzungumza katika swala zima la bei, sasa pengine mtu yuko mbali anataka pengine mzigo uweze kumfikia, ni njia gani mnazozitumia ili kumfikishia mteja yule mzigo wake popote pale alipo?
Ni mawasiliano tu, tukipata mfanya mawasiliano tutamfikishia mpaka sehemu alipo.
Na ofisi yako Mr. Baraka, sasa pengine mawasiliano yenu ambayo pengine mnaweza kuyatumia hata kwa mtu ambaye yuko mbali aweze kupata mzigo ambao unapatikana kutoka katika ofisi yenu, ni mawasiliano gani sasa ambayo anaweza kuyatumia ili aweze kuwasiliana nanyi katika ofisi yenu?
Mawasiliano yapo na namba zetu ni 06 84 200 92.
Naam. Naam, hayo ni
Ukipiga hizo namba utanipata kwenye mtandao wa Airtel hiyo. Ukinipigia tu utanipata.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, hayo ni mawasiliano katika Ofisi hii ya Mr. Baraka hapa wilayani Serengeti. Kama unavyoona ni mji wa kiutalii, lakini pia mji wa kiutalii huu na mambo. Hao ni baadhi ya vijana ambao wamejitolea kupitia fani walionayo, wamebuni kitu kama hichi ili waweze kutafuta riziki angalau ya siku na familia yao. Mr. Baraka, sasa nirudi kwako. Tazama sasa katika mji huu wa kiutalii, ni mji ambao tunaweza kusema kwamba una sekta nyingi ambazo zikasababisha vijana wakaishi vyema, lakini sasa vijana hawana mwitikio. Ni jambo gani ambalo unaweza kuwapatia vijana wa mji huu, ikiwa wewe ni kijana ambaye pengine kusema tujifunze kwako, ambao pengine ushapiga hatua sasa, vijana hawa ambao pengine hawajapata mwanga kama unawapatia jambo gani ambalo unaweza ukawashauri Mr. Baraka?
Vijana, naipende tu kuwashauri vijana kujishughulisha na mambo kama ya ufundi, ya sanaa, hivi vitu ambavyo tunavifanya hapa, kwa sababu ukifanya hesabu yako vizuri utakuwa unaendesha maisha yako vizuri.
Naam, shukrani sana Mr. Baraka. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, lengo ni kukuhabarisha na kukuburudisha. Hapa nilikuwa na Mr. Baraka, tumepiga naye story mbili tatu, lakini pia lengo ni kukufikishia ujumbe gani? Wewe Mtanzania, wewe kijana, tafuta fani ulionayo, hakikisha unaitendea haki. Kama ni mchezaji, kama ni fundi seremala, tumia fani yako uweze kutafuta riziki ya maisha na kufikia malengo yako. Huu ni mji wa kiutalii, unaweza ukafika katika maeneo kama hayo ukaanzisha vitu vyako ili maisha yaweze kwenda. Mimi ni Emmanuel Daniel Prince Emma, lakini pia nyuma ya kamera ni Mr. Janad Bekan Meherezadi ambaye anakusogezea vitu hivyo ambavyo vimepatikana kutoka katika maeneo haya ya wilayani Serengeti. Endelea kufuatia Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Emmanuel Daniel.
Serengetitv tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.